Benchika ni kocha bora, kocha ambaye shirikisho la mpira barani Afrika linatambua ubora wake. Kwa hiyo unavyoona namna ambavyo timu inabadilika, yaani ni kama nyoka anajivua magamba. Ndio Simba Sports. Wana Msimbazi sasa hivi wapo na amani kabisa, wametulia, wanaangalia namna ambavyo Simba, yani bado hii ambayo unaiona sasa hivi si bado ile Simba yetu ya moto. Yani anatoka moto anaingia moto. Yani bado, yani hizi ni rasha rasha za Benchika. Si umeelewa? Toka apewe timu nafikiri sasa hivi ana wiki mbili, ana wiki mbili, si umenielewa? Kwa hiyo tunaendelea kumpa muda mwalimu na tunashukuru leo mazoezi yameisha salama na aliyefungwa amefungwa. Sisi Wadigo tunasema awezaye ni mrume na ashindwaye ni mrume. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mazoezi ya leo, na sisi wanalunyasi tumeridhishwa na mazoezi ya leo. Tunajiandaa rasmi sasa na mechi ya Jumanne, na amsha amsha rasmi zinaanza siku ya kesho Jumamosi, na najua waandishi wa habari kwa namna ambavyo mna mahaba na Simba Sports mtajitokeza kwa wingi, lakini pia ogopa jambo likiwa limetiliwa fatha na kapteni. Kapteni ametia fatha pale, ameruhusu kwamba haya sasa ruksa kwenda kumvaa Mwarabu. Si umeona kapteni katia fatha pale?
Bwana, wanasema kwenye mazoezi yenu leo bwana kuna jambo limetokea, Salendo limesababisha mshindi, lakini haya mengine yote mbwembwe tu. Ile penati ya kwanza wanasema ni Rose Muhando, ni bebe.
Tunaitoa sasa ile. Ile haipo, tunaitoa, zinabaki ile haipo. Yaani ifute kabisa. Zibaki mbili. Pointi zitakuwa ngapi hapo?
Na kwa goli 2 na pointi 3. Kwa hiyo wanaongea kule mtandaoni sijui nini nini.
Tumemaliza. Yaani sisi ndio timu ambayo tunafanya jambo alafu tunawaacha wao wajadili, sisi tunaendelea. Tuna kazi kubwa kaka. Tuna kazi kubwa ya kumvaa Mwarabu. Bendera tumekabidhiwa ipo mgongoni kwetu. Kazi yetu ni kuipeperusha hiyo bendera. Kwa hiyo sisi ndio timu ambayo tutafanya jambo, wao wataendelea kushughulika na sisi. Yaani unaambiwaje? Hakikisha wanakujadili tena kwa kubishana. Ikiwezekana wapigane kabisa.
Ndio apate majibu.
Ndio wapate majibu. Yaani sisi tunafanya jambo, tunahakikisha tukimaliza tunajadiliwa. Hicho ndio kitu ambacho sisi huwa tunakifanya. Ukiona unafanya jambo alafu hujadiliwi, jua haushtui, hauna content mjini. Kwa hiyo utaforce upate content. Lakini sisi tunafanya jambo, tunashtua ulimwengu. Sasa hivi wanajadili. Sisi kesho tunaenda zetu Mbagala, hapa semaji la Kafu, hapa Misso Misondo. Na kesho watu wa Mbagala hawatatupiga mawe, watatuandalia chakula cha mchana.
Kwa hiyo ndio Simba yenu ambayo mlikuwa mnikitaji, Simba ambayo inawapa furaha.
Bado haijafikia. Hii ni 40% ya Simba ambayo tunaitaka.
Na goli 3 bado sio asilimia 40.
Sio goli. Sasa sisi tumefanya mazoezi kwa nataka tushinde saba. Haya mazoezi, sijui umenielewa? Kwa hiyo bado hii ni 40% ya Simba ambayo inakuja kutengenezwa na Benchika. Simba bora ambayo kila mtu akiiona na kuisikia atabaki mdomo wazi. Simba Sports.
Simba mnaitaka yenyewe anze kushinda goli ngapi?
Sio kushinda tu. Yaani Simba ambayo tunaitaka ni ile Simba ambayo ikiingia uwanjani, yani leo tunapangiwa tunacheza na mtu fulani. Yaani kwanza tunampa hofu yule mtu. Atakuwa na vitu viwili. Yaani akili yake anaweza akaja uwanjani asiingie uwanjani. Akafika uwanjani asiingie, afu anaweza akagairi kabisa kwamba pale ningeenda kucheza pale nitaondoka na 10K. Sio followers.
Yaani 10K.
Kwa hiyo hiyo ndo Simba ambayo tunaitaka na inawezekana. Tumemkabidhi mwalimu bora barani Afrika, mwalimu mwenye CV ya kuonekana. Yaani ukimzungumzia Benchika unamzungumzia kwa kuonekana. Yaani ukiamba lete CV ya Benchika sio unaanza kufikiria a. Yaani kocha wetu akufikirishi kwani kumuelezea. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo tunajiandaa na mechi rasmi ambayo tutaicheza siku ya Jumanne kwenye dimba la Mkapa, na uhakika sisi tulivyopewa tuzo ya mashabiki bora barani Afrika, kuna watu iliwaumiza sana na itaendelea kuwauma. Sijui umenielewa? Sisi mechi mbili tatu hatukuwa kwenye kiwango chetu bora ambacho wanamsimbazi wamekizoea, na ilikuwa ni haki ya kila mwanamsimbazi kuongea na kutoa dukuduku lake. Sawa sawa. Lakini Simba yetu tumemkabidhi mwalimu ambaye hana, maskini ya Mungu, hana weekend hata tatu. Umenielewa? Simba imeendelea. Sasa imagine huyu Benchika angekuwa hata na Christmas mbili tu mjini hapa. Shughuli ingekuwaje? Kuna watu wasingeleta timu uwanjani, kuna watu wangetuma ndugu zao, kuna watu wangeleta barua za udhuru. Sijui umenielewa? Kwa hiyo tunajiandaa na mechi yetu ya Jumanne. Kesho tunakuwa Mbagala pale, na waandishi wa habari mnakaribishwa, na msisahau kuvaa makoti ya Misso Misondo. Tunasema umepigaje hapo?
Sawa.
Ulizani maswali, mmemaliza?
Usajili wapi unataka paboreshwe?
Dirisha dogo eh?
Linafunguliwa. Wapi unataka paboreshwe au inatosha? Hawa mnaenda nao.
Nafikiri tunamwachia mwalimu. Mwalimu yeye ndo anajua wapi pametoboka, wapi ambapo panavuja, wapi panatakiwa ukuta ujengwe, ufa ujengwe. Kwa hiyo Benchika ni mwalimu wa viwango, anajua Kwa hiyo tumemwachia hiyo kazi. Kama uongozi kama atahitaji kuongezewa watu, basi uongozi unapaswa kumuongezea watu. Kwa hiyo uongozi umwachie Benchika afanye kazi yake na tunaiona. Lakini pia congratulations, nimeongea na Kiingereza kabisa. Noti hapo vizuri. Nimeongea na Kiingereza congratulations, nimepatia chenyewe cha shule kabisa. Yes. Yeah. Kwa mwalimu wa fitness coach tunaona wachezaji wetu wanafunguka, wanakuwa huru, wanajiachia vile ambavyo tunapenda. Ukiona makelele yanaendelea, ukiona wana Msimbazi wanapiga kelele, sio kama hawana mahaba na Simba yao. Wana mahaba, wanaona kuna vitu haviko sawa, ndio maana wanazungumza. Na ni haki yao kuzungumza. Kwa hiyo leo mazoezi yetu yameisha salama, tunashukuru Mungu. Tukutane kesho Mbagala. Safari inaanzia hapa hapa kwa Mkapa. Hapa hapa kaka. Tutakapompigia Wydad ndio tutakapoanza safari ya hamasa. Na kwa namna ambavyo wana Msimbazi wana mahaba ya timu yao, hamasa tutafanya siku hii. Ingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwa kocha namba 3, top 3 ya makocha bora barani Afrika. Sijui umenielewa? Anashindana na mtu ambaye anaifundisha Senegal. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo
Anatafuta bwana
na bando langu la mkopo. Kwa hiyo
Unadhani matokeo ya mechi ya leo yanaweza akasababisha
sio mechi kaka, mbona haya ni mazoezi. Sema
matokeo ya mazoezi ya leo yanaweza akachangia nyie kujaza uwanja kesho kutwa Jumanne.
Sisi ni mashabiki wenye mahaba. Umenielewa? Sisi hatuna mapenzi, tuna mahaba. Kwa hiyo kama ukitaka kulishuhudia hili, lishuhudie siku ya Jumanne. Mpaka tunavyozungumza hivi tiketi zinaendelea kutembea kwa wingi. Na niwaambie tu mashabiki wa Simba waendelee kukata tiketi. Hii ndiyo mechi, yani mechi ya Jumanne ndiyo mechi ya hatima ya Simba Sports kuelekea hatua ya robo finali. Kwa hiyo hatuna chaguo. Sisi ndio wachezaji wa 12 na sisi ndio huwa tunaamua. Sijui umenielewa? Tukiwa kwenye fomu yetu vizuri na pila hili na haya mazoezi ambayo tumefanya leo, na kuhakikishia, sijui unanielewa, mashabiki wa Simba siku ya Jumanne tunakwenda kufurika kwenye dimba la Mkapa pale.
Mchezo kwanza kwa
Nafikiri ukimtaja Benchika unamtaja miongoni mwa kocha bora kabisa barani Afrika. Sio Tanzania, barani. Yaani shirikisho la soka barani Afrika linamtambua, linatambua ubora wa Benchika, linatambua namna ambavyo Benchika ana ukubwa wake. Tusogee. Nani anapita tena?
Tusogee namna gani? Bana sasa hivi bado watu
mchezo kwanza kwa
Nafikiri ukimtaja Benchika unamtaja miongoni mwa kocha bora kabisa barani Afrika. Sio Tanzania, barani. Yaani shirikisho la soka barani Afrika linamtambua, linatambua ubora wa Benchika, linatambua namna ambavyo Benchika ana ukubwa wake. Tusogee. Nani anapita tena?
Tusogee namna gani? Bana sasa hivi bado watu.